Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Jumatano.
this is a Wednesday.
Mungu wa mama mwanzilishi
God of the founder mother
ndani ya mtumishi wake ametuwezesha tena, ametuleta pamoja.
in his servant has enabled us again and brought us together.
Yeye anapotukusanya namna hii huwa tayari ameweka neno kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya uzima wetu na kwa ajili ya amani yetu.
Whenever he brings us together this way, normally he has set a word already for the sake of our lives, for the sake of our wellness, and for the sake of our peace.
Uliweka neno hilo ndani ya mtumishi wake
He has set the word in his servant
ili atupe.
that he may usher unto us.
Sasa letu tunapokuja tunajitayarisha kwa kusikiliza, kwa kusikiliza.
Now ours, whenever we come here, we prepare ourselves to listen. Listening.
Mtumishi wa Mungu ametayarishwa, ameshapewa neno na kutuambia ni sisi kuwa tayari kumsikiliza, kumsikiliza.
The servant of God has been prepared and be given a word to tell us. It's upon us to be ready to listen to him and listening to him.
Ni neno gani alilopewa atuambie.
Which word has he been given to tell us?
Sisi tuko hapa tunamsikiliza yeye, atuambie kila neno alilopewa na Mungu wa mwanzilishi.
We are here listening to him. Let him tell us every word that he has been given by God, God of the founder.
Tuko hapa kwa hilo.
We are here for that reason.
Kwa hivyo uwe tayari kabisa, maana masaa yamefika ya yeye kuzungumza.
So be ready, because the hours are here. It's upon him to talk now.
Na anapozungumza anazungumza juu ya nafsi za watu.
Whenever he talks, he's talking upon people's souls.
Kila mtu anasikia neno lake, kila mtu anasikia neno lake.
Everybody's soul. Hears his word. Everybody hears his word.
Sasa ni uwe tayari kusikiliza ili uchukue lililo lako uende nalo lililo lako.
Now be ready to listen, that you may take what belongs to you and go with it. What belongs to you as a person.
Chukua kilicho chako.
Take what belongs to you.
Sasa bila kupoteza wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So without wasting time, I ask we bow down our heads that to give him a chance early to be able to talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru jioni ya leo kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeutayarisha ndani ya mtumishi wako Bwana. Asante kwa ule ujumbe wa amani. Asante kwa kututayarishia Bwana kwa ajili ya wokovu wetu. Baba, ninakushukuru kwa huo ujumbe ambao wewe mwenyewe ulijua ujumbe huu ndio utakaofaa roho za watu wangu jioni ya leo. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So be calm wherever you are.
Neno linakuja pale pale.
And the word is coming right there.
Mungu wa mwanzilishi yuko tayari, ameweka neno lake ndani ya mtumishi wake.
God of the founder, he's ready. He has set his word in his servant.
Uwe tayari kupokea.
Be ready to receive.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuambie yale yote Mungu wa mwanzilishi amekupa jioni ya leo.
Welcome the servant of God and talk to us. You tell us all that God of the founder has given you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Asante sana.
Amen.
Asante sana.
Nawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Je, mna amani?
Do you have peace with you?
Amani
Peace.
ni silaha kubwa kwa Mungu.
Very greatest armor to God.
Na shida yoyote ile
Whatever problem you have,
na jambo lolote lile gumu,
anything difficult on your way,
lakini moyoni una amani
but in your heart you have peace
kwamba Bwana atanivusha.
that the Lord will make me cross over.
Hata watu wanamaka, lakini wewe una amani moyoni kwamba dhiki hii Mungu ataniokoa nayo.
People are shocked maybe, but you have peace with you. That this tribulation, God will save me from this.
Dhiki hii Bwana ataniokoa nayo.
This tribulation, the Lord will save me from.
Ndani ya moyo wako
In your own heart,
utaona kesho umevuka huko.
you'll see tomorrow yourself crossing over.
Amani tu moyoni.
Peace only in your heart.
Una neno na mtu, una amani na watu wote.
You have nothing against anybody. You have peace with everybody.
Tumaini lako liko kwa yeye Mungu.
You hope in him, God, then.
Mungu ataonekana.
God will manifest himself.
Kwa hiyo tumeletwa
So you have been brought
tena jioni ya leo tukumbushane
this evening that we remind ourselves
Sitaacha kusema na kukumbushana.
I won't forsake saying, reminding ourselves.
Jumapili niliwaambia kama ninyi hamjafahamu,
On Sunday I told you, if you don't know maybe,
kila injili inayohubiriwa hapa leo
every gospel minister here today,
utaona mwalimu wa kwaya ametafuta wimbo
you'll see the choir master seeking for the song
wa ujumbe huo ambao waliutunga tayari
relevant to that message that they have already composed,
kuonyesha ni injili ilihubiriwa miaka ya nyuma.
showing this the gospel that was ministered in the past.
Ndio huwa ninaita tuko hapa kukumbushana.
That's why I normally say we come here to remind ourselves.
Kukumbushana
Reminding ourselves.
ni mzunguko, tunazunguka kukumbushana.
This is a circle we are moving round.
Ndio huwa anasema tumatajiri sisi,
That's why I normally say we are so rich,
matajiri wa neno la Mungu jamani.
very rich of the word of God here.
Tangu baba missionary, kila Jumatano, kila Alhamisi, haya Jumapili, Jumatano, Alhamisi, Jumapili, Jumatano, Alhamisi, mpaka leo hatujaacha.
From our founder, father missionary, every Wednesday, every Thursday, then Sunday, Wednesday again, Thursday, Sunday again, Wednesdays, Thursdays, even today,
Kwa wale tuliokuwa nao mienzi hizo.
to those whom were together during the era of the founder.
Tena leo uone mtu
Again today you see somebody
anashindwa hata la kupinga nalo shetani, hatujui ni lipi.
doesn't have a word to resist the devil with.
Hallelujah.
Hallelujah.
Leo uone Mkristo ametoka safari hizo zote hizo, tena leo hata kushuhudia mwingine aokoke anashindwa,
Today you see a Christian traveling all that far. Today again, at least to testify to someone to be saved, he can't do that.
kwa sababu
Because
yananenwa kweli,
the word is spoken truly,
lakini anaingia na huku yanatoka na huku.
but they just pass around him.
Ufahamu kupokea hamna, lakini apokeaye
They know how, at least receiving. But when receiving,
yanamfaa mpaka kesho.
the word will benefit him even to the future.
Hata ikihubiriwa anajua hii maneno tulihubiriwa wakati fulani.
When it's preached, he'll know very well the word was maybe preached one time.
Kwake yeye ni revival, kwake yeye ni uvivio.
To him, it's a revival. To him, it's a revival.
Ndio ukaona baba akapewa jina la kanisa Miracle Revival, uvivio.
That's why our founder father was given the name of the church, Miracle Revival.
Twaja kuviviwa, lakini roho tulipokea wa Mungu ni revival.
We come to be revived, but to receive the Spirit of God. Now we ought to revive it.
Amen.
Amen.
Ndio ukisikiza wanakwaya, kila ujumbe ukihubiriwa hapa na mhubiri,
When you listen to the choir members, every message preached here,
ibada zijazo Jumapili ijayo utaona wameimba wimbo.
the coming Sunday, the same songs.
Nimewasikiza sana mimi.
I normally listen to them.
Nimewasikiza sana.
I normally listen to them so much.
Ndio husema tuko matajiri jamani.
That's why I normally say we are so rich.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio jioni ya leo na neno, tuombeje ili Mungu atusikie?
Then this evening I have a word. How will we pray for God to hear us?
Neno maombi.
The word prayers.
Maana sisi ni wana wa Mungu sisi.
Because we are the children of God.
Na mtu na mwanawe aliyemzaa yeye, anayemwazia mema,
And one with a child you begat, one you think good upon,
mama, baba na mwana,
a father and a child, and a child here,
akuombe baba, nataka mkate, nataka hiki na hiki,
to ask from you as a father, I want bread and this and this item,
hata usimtendee.
that you failed to do unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi sisi wa duniani sisi tunaweza kutotenda,
So on earth you can fail to do because a child offended you somewhere.
maana mwana alikukwaza, lakini hata ujapokosa kutenda
But however you fail to do for him,
tena, lengo si kwamba alale njaa au akose hiyo haja, ni kwamba wamtakia kutubu,
it doesn't mean he'll go without food. It means you want him to repent.
si kwamba umemchukia.
It doesn't mean you've hated the child.
Hata hajaposema dadi, baba, mama, hata uzuie kufanya
However he says, father or mother, you don't do this for me.
tena, si kwamba humtakii hivyo,
It doesn't mean that you don't wish for him again.
ni wamtaka aingiwe toba na lile kosa alilofanya.
You want him to have the repentance and rectify his mistake.
Lakini hata japokuwa amekukwaza hivyo kabisa, hata umesema toka hapa sikutaki, na apige kelele pale njiani, uwe,
And however he has offended you that way, you chase him out of your sight. Then he screams on the road.
utasema ndio utatoka mbio kabisa,
You'll go very fast to save him.
maana pendo la mzazi ni kubwa.
Because your love as a parent is so huge.
Ndio Waswahili walisema mwana akinyelea paja halikatwi.
That's why the wise said, however the child will relieve on the child.
Basi ikiwa sisi wanadamu twajua mwana akinyelea paja halikatwi,
So if as men we can't punish,
leo mbona niombe Baba wa mbinguni hapa?
now why should I pray to the Heavenly Father then he fails to do unto me?
Ndio tumwendeje Mungu na neno leo, tumwendeje Mungu ili atupe haja zetu.
Now, the word today, how should we go to God for him to give us our desires?
Twamwendea si kwa njia ya kumpendeza.
Showing you are going unto him truly, not in a pleasant way.
Tusomee Mathayo 7.
Read for us Matthew 7.
Maana yeye alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
Because he said, pray you shall be given, knock it shall be opened for you, and seek you shall find.
Maana atafutaye huona, abishaye hufunguliwa, na aombaye hupewa.
Because one seeking will find, one knocking shall be opened for, and one praying shall be given.
Ikiwa ninyi
If you
wa dunia ni hapa wanadamu
of this world, human beings,
wa dhambi msio na haki, mwajua kuwapa wana wenu vilivyo vyema,
sinners who are not righteous, you not giving your children good things.
je, Baba wa mbinguni
What about our Heavenly Father?
atakosaje kuwapa ninyi chema?
How will he fail to give you something good?
Baba wa mbinguni aliyetuumba kwa mfano wake
A Heavenly Father who created us in his image,
atakosaje kutupa mema?
how will he fail to give us good things?
Baba wa mbinguni aliyetuumba kwa mfano wake
The Heavenly Father who created us in his image,
atakosaje ikiwa ninyi waovu?
how will he fail if you wicked?
Ni Yesu anasema ikiwa ninyi waovu.
Jesus says so, if you wicked.
Sasa tumwendeje Mungu?
Now how should we go to God?
Tumuombeje?
How should we pray to God?
Haleluya.
Hallelujah.
Hata leo tunaona ni vilio, watu wanakesha kuomba, Mungu hajibu.
Today you see people crying. People stay overnight praying. God doesn't answer.
Kwa nini?
Why?
Tusomee hiyo Mathayo 7:7.
Read for us Matthew 7:7.
Teremke hapo chini.
Downwards.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Ask and it shall be given you. Seek and ye shall find. Knock and it shall be opened unto you. For everyone that asketh receiveth, and he that seeketh findeth, and to him that knocketh it shall be opened. Or what man is there of you whom, if his son ask bread, will he give him a stone? Or if he ask a fish, will he give him a serpent? If he then, being evil, know how to give good gifts unto your children, how much more shall your Father which is in heaven give good things to them that ask him?
Ni Bwana Yesu anasema hivi.
That is Jesus talking that way.
Ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa.
You ask, you shall be given. Seek, you shall find. And knock, it shall be opened for you.
Maana kila aombaye hupewa,
Because everybody who asks is given.
kila aombaye hupokea.
Everybody praying is receiving.
Na mbona niombe nisipokee?
And why should I pray then fail to receive?
Kizuizi ni nini?
What is the hindrance here?
Niombeje?
How should I pray?
Nimwendeje Mungu?
How should I go to God?
Mimi ninayeomba na nisipokee,
I pray but not receiving.
na mimi ninayetafuta na nisione,
And I seeking but not finding.
na mimi nibishaye na sifunguliwi.
And I knocking but not open for.
Na anasema kila ambaye hupokea, na kila atafutaye huona, na kila abishaye hufunguliwa.
And he says, everybody who asks is given. And whosoever seeketh finds. And whosoever knocks shall be opened for.
Mbona nibishe nisifunguliwe?
Why should I knock and nothing to be open for me?
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa twabishaje?
So how do we knock?
Unaombaje?
How do we pray?
Unatafutaje?
How do we seek around?
Ndio neno nilikuwa nikiliwaza.
That is the word I was thinking about.
Maana Baba Mungu
Because the Father God
wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Baba Mungu wetu wa mwanzilishi,
of Abraham, Isaac, and Jacob, our founder father,
haleluya,
hallelujah,
Mungu
God of our founder father,
aliyetupenda na anatupenda,
who loved us and is still loving us,
na ni yeye yule jana, leo na hata milele.
and he's the same yesterday, today, and forever.
Ikiwa tulimuomba enzi zile za kwanza akatusikia,
If we prayed unto him in the first day, then he heard us.
leo mbona tuombe asisikie, asifanye, asifungue?
Today, why should we pray? Then he doesn't do.
Leo mbona tutafute tusione?
Why should we seek today and fail to find?
Na enzi za kwanza tuliona, na enzi za kwanza alisikia, na enzi za kwanza tulipokea.
And in the first days we saw. The first days he heard. The first days we received.
Leo mbona ifanane?
Today, what should it sound?
Haleluya.
Hallelujah.
Na ni yeye yule jana na leo na hata milele.
And it's the same yesterday, today, and forever.
Ndio swali langu mimi najua.
That is my question I'm asking myself.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, jinsi ile tulivyoomba tumeacha?
Does it mean how we pray, have we forsaken that way?
Jinsi ile tulivyotafuta tutafuta hivyo tena?
How we sought, we no longer seek that way.
Jinsi ile tulivyobisha tubishi hivyo tena?
How we knock, we no longer knock that way.
Lazima Mkristo uwaze.
As a Christian, you must think,
Je, jinsi ile nilikuwa nikiomba na kupata, siombi kwa jinsi hiyo tena?
how I used to pray and receive. Am I not praying in the same manner again?
Je, jinsi ile nilikuwa nikitafuta na nikawa nikiona ninachokitafuta ni amani, ni baraka, ni kupona, nilikuwa nikiona.
How I used to seek and find that I used to seek for peace, be it blessings, be it healing. I used to see all that.
Je, leo kutafuta ninakotafuta sioni?
Today, how I'm seeking but not finding.
Je, nimeacha jinsi ile nilivyotafuta wakati ule?
Have I forsaken the man I used to seek in the past?
Ndio tumrudieni Mungu, tuangalie tulitafutaje mpaka tukaona, na tuliombaje mpaka tukapata, na tulibishaje mpaka tukafunguliwa.
That's why let's return to God and look. How did we seek and find? And how did we ask till we are given? And how did we knock till it was open for us?
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, hajabadilika.
Because Jesus is the same yesterday and today and forever. He has not changed. He has not changed.
Hajabadilika bado. Haleluya.
Hallelujah.
Hajabadilika bado.
He has not changed.
Tuliombaje siku zile?
How did you pray in the past?
Tulitafutaje siku ile tukaona?
How did you seek and find in the past?
Tulibishaje siku hizo mpaka tukafunguliwa?
How did you knock then it was open for us in the past?
Na bado tu wana wa Mungu.
And you are still the children of God.
Si wewe ulipona wewe?
You are healed, fine. Yes.
Alizika wanawake wanne na watoto wanane, si ndio?
He buried 5 wives and 8 children.
Na magonjwa ambayo ilisemekana hayana tiba dunia hii.
And the incurable diseases.
Na alipopokea Mungu huyu akaona kupona.
And when he received this God, he saw the healing.
Leo umeona amejaa wasiwasi.
Today you see him worried.
Hata mwana ni mgonjwa amejaa wasiwasi.
The child is sick, maybe.
Hata yeye mwenyewe ana shida amejaa wasiwasi.
He has a problem but worried.
Sasa ni arudi nyuma, niliombaje mpaka nikapata kupona?
Now for him to backslide, he has to go back and question, how did I pray?
Nilibishaje mpaka nikafunguliwa?
How did I knock and be open for me?
Nilitafutaje mpaka nikaona?
How did I seek till I found?
Akaja akaoa baada ya kukutana na Mungu wa baba mwanzilishi mama mwanzilishi, akaongozwa, akatubu.
He came and married after meeting this God. He was guided forth. He repented.
Ulitubuje hata ukafikia kupona?
How did you repent till you're saved?
Leo na watoto wangapi?
Today, how many children do you have?
10 kwa mke mmoja.
10 of them. One wife. Really?
Mungu wa
God of the founder.
leo tuona uongofu amejaa wasiwasi.
Today you see some people worried.
Kivipi?
How does that happen?
Haleluya.
Hallelujah. 10.
Leo ana watoto 10.
Today he has 10 children.
Ugonjwa ambao watu wake walisema bado yeye naye aende kaburini.
The diseases his people thought maybe he'll die.
Wana wake 4 chini ya kaburi na watoto 8.
5 wives, he buried them, and 8 children.
Lakini baada ya kumpokea Mungu wa
But after receiving God of the founder,
katika Kristo Yesu Bwana wetu, yeye aliyekuja chini ya jua kuokoa watu na dhambi zao, akakubali yeye ni mdhambi, akabisha moyoni akikubali ni mdhambi.
in Christ Jesus our Lord, he who came under the sun to save people from their sins, he accepted as a sinner. He knocked, accepting as a sinner in his heart.
Leo abishe asifunguliwe, lazima aangalie nilibishaje mpaka nikafunguliwa, nilitafutaje mpaka nikaona,
Today to knock again and not to be opened for, he must consider, how did I knock till it was open for me? How did I seek till I found?
nilimwendeaje Mungu mpaka akanifungulia?
How did I go to God till he opened for me?
Je, roho hiyo iko ndani yangu hapa?
Do I still have the Spirit in me?
Maana hajabadilika bado.
Because he has not changed yet.
Haleluya.
Hallelujah.
Urudi nyuma, unyenyekevu ule wa kwanza uliomwendea Mungu nao, toba ile ya kwanza uliomwendea Mungu nayo, je, bado iko ndani?
You go back. The first humility that you went to God with, the first repentance that you went to God with, do you still have in you?
Sababu Yesu ni yule jana leo.
Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Na Yesu hakuja kuokoa wenye haki, alikuja kuokoa wenye dhambi.
And Jesus never came to save the righteous. He came to save the sinners.
Je, toba ile na unyenyekevu ule?
The repentance and the same humility.
Maana kinachofanya leo Mungu asisikie maombi yetu wengi, umejivika haki.
Because what makes God not to hear our prayers, we've justified ourselves.
Huna ule unyenyekevu wa kwanza, huna ile toba ya kwanza.
You don't have the first humility. You don't have the first repentance.
Uliongozwa ya kwamba ukitubulana sasa umekaa hapo hapo unajihesabia haki.
You are guided when you confess a curse. Now you are abiding there, justifying yourself.
Hata unapomwendea Mungu kumuomba, huna ile hukumu, huna kule kujiona mdhambi, una kule kujiona muhaki.
Whenever you go and pray to God, you don't have the condemnation feeling I'm a sinner. You feel you're righteous.
Waomba kweli utolewe katika shida hii, lakini huku unakujihesabia haki.
You truly pray to be taken out of a problem, but at the same time, you justify yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Huna roho ya kumrudia Mungu.
You don't have a spirit to return and restore yourself to God.
Unakujiona nastahili kuokoka na shida hii, ninastahili kufanikiwa kwa njia hii, kwa sababu
You feel I deserve to be saved from this problem. I deserve to prosper in this direction. Because
unaangalia utumishi wako,
you look at your servitude.
humtolee Mungu kwa unyenyekevu.
You don't give to God with humility again.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Luka 18.
Read for us Luke 18.
Hiyo ndio sababu iko hapo.
That is the reason here.
Moyo ambao umefika mahali umeanza kujihesabia haki, hauna unyenyekevu tena, hauna toba tena,
A heart that gets to a level of justifying itself. You no longer have the repentance. You no longer have the humility.
kiburi.
Pride coming in.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Luka 18
Read for us Luke 18,
mstari wa 9 uteremke hapo chini.
verse 9, go down.
Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Mfarisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Mfarisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakudhubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhiliaye atakwezwa.
Basi
And he spake this parable unto certain which trusted in themselves that they were righteous and despised others. Two men went up into the temple to pray, the one a Pharisee and the other a publican. The Pharisee stood and prayed thus with himself, God, I thank thee that I am not as other men are, extortioners, unjust, adulterers, or even as this publican. I fast twice in the week, I give tithe of all that I possess. And the publican standing afar off will not lift up so much as his eyes unto heaven, but smote upon his breast, saying, God be merciful to me, a sinner. I tell you, this man went down to his house justified rather than the other. For everyone that exalted himself shall be abased, and he that humbleth himself shall be exalted.
ndio sababu iko hapa.
That is the reason. There must be something in here.
Ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa.
One exalting himself shall be abased, and him humbling himself shall be exalted.
Maana Yesu ni yule jana, leo na hata leo.
Because Jesus is the same yesterday, today, and forevermore.
Ajikwezaye atadhiliwa,
One exalting himself shall be humbled, and one humbling himself shall be exhausted.
na ajidhilie atakwezwa. Kwa nini nisikwezwe tena?
Why shouldn't I be exalted anymore?
Uliomba ukakwezwa mpaka ukaona kupona.
You prayed exalted till you saw the healing.
Uliombaje wakati huo?
How did you pray in that time?
Ulitafutaje wakati huo?
How did you seek in that time?
Na Yesu ni yule jana na leo na milele na milele na hata milele, hajabadilika.
And Jesus is same yesterday and today and forever and forever and even forever. He'll never change.
Hajabadilika bado.
He has not changed.
Yeye ni wa milele.
He is eternal.
Ndio hawa watu wawili hawa.
That's why these two people here,
Mmoja alimwendea Mungu huku amejikweza.
one went to God exalting himself.
Anaona ni haki abarikiwe, anaona ni haki aponywe, anaona ni haki apate amani,
He feels it's right for him to be blessed. He thinks it's right for him to be healed. And it's right to get peace.
huku ametazama matendo yake
Beholding his works
na haki zake ambazo amezitenda.
and his many rights he executed.
Anamwendea Mungu, lakini si kwa kujidhili, kwa kutazama haki zake.
He's going to God, but not with humility. Beholding his rights.
Na mwingine naye anamwendea Mungu, anafunga, anatoa zaka,
And one too goes to God. He's fasting and giving his tithe.
si mnyang'anyi,
He's not a robber.
lakini
But
hayo yote hayaoni.
all that he never counted, he still before God.
Bado mbele za Mungu Anajua mezani ya Mungu ikawekwa hapa, mimi ni mwenye dhambi.
He knows I'm still a sinner in the sight of God.
Mawazo ya mwanadamu ni dhambi tupu.
Human thoughts are full of sin.
Fikra za mwanadamu ni dhambi tupu.
Human imaginations are full of sin.
Hata unapokaa hivi tu huna shughuli yoyote, unawaza dhambi.
However, you sit idle, you think of sin.
Nia ya mwanadamu ni dhambi tupu.
Our mind is full of sin.
Amen.
Amen.
Ukae tu huko busy, anayokupa shetani kuwaza dhambi.
You just sit idle. The devil will give you to think about sin.
Ndio moyo wa mwanadamu ni saa yote uwe busy kwa la Mungu.
That's why you ought to be busy in your heart every time.
Hata watembea unaimba asante Bwana.
Maybe you're walking around but singing, thank you, God, thank you, God.
Hata wapika huku unaimba Mungu Mungu.
Cooking but singing some choruses.
Yani make your heart busy.
Make your heart be busy.
Maana ukiwachilia kidogo moyo wako, shetani ameonasa, atakupa kuwaza.
Because once you give a chance, the devil will trap you and give you to think ill.
Umetenda dhambi.
You've committed sin that way.
Ndio inakupasa saa yote unapoenda kumwomba Mungu, la kwanza ukubali mdhambi.
That's why you ought every time. Whenever you go and pray to God, first of all, accept your sinner.
Usihesabu haki zako.
Don't count your rights.
Usihesabu kuungama kwako ulikuungama mwaka jana, mwaka juzi.
Don't count how many times you've confessed.
Una dhiki yoyote imesimama, kazi zako haziendi sawa, usihesabu zaka zako na shukrani zako ulizotoa mwaka jana.
Whatever problem you have stuck with you. Your works are not moving well. Don't count your tithe and your thanks you give normally.
Mbona hapa naharibikiwa?
Why am I distracted here?
Natoa kweli zaka vizuri, lakini mawazo yako ni machafu.
I'm truly giving tithe very well. But your thoughts are unclean.
Na dhambi si yale matendo, dhambi ni mawazo.
And sin is not only the act. Sin is out of thoughts.
Lakini unapomwendea umwendea ukishikamana na haki zako, haya mawazo huoni ni dhambi.
But whenever you go to God clinging to your rights, now you don't see your thoughts here to be evil.
Ndio ili Mungu saa yote akuhesabie haki maombi yako.
Now for God, every time, to justify you,
Kwanza unapomwendea akubali, Bwana, mimi hapa ni mwenye dhambi,
whenever you go to him first, accept, Lord, I'm here as a sinner.
mawazo yangu na fikira zangu na kuenenda kwangu na kutenda kwangu na kukaa kwangu na kusimama kwangu, mimi ni mwenye dhambi, unisamehe Bwana.
My thoughts, my imaginations, and my conduct, and my deeds, and how I live, how I stand somewhere, I am a sinner here. Forgive me, Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ufanye hivyo kutoka chini ya moyo wako,
And do so willingly from down your heart.
utahesabiwa haki kwa maombi yako kila saa. Utaona Mungu anajibu, Mungu atajibu,
You'll be justified in your prayers every time. God will answer
maana umemwendea kwa njia ya haki ya kujidhili.
because you've gone unto him in a humble way, in a righteous way and humble way.
Haleluya!
Hallelujah.
Na shetani alinasa hasa wa miracle kwa wingi.
And the devil trumped miracle members in plenty.
Leo utakuta wengi wamejaa wasiwasi wako, maana ulifika mahali ukajivunia kuungama kwako tu,
Today you'll see many full of worries. Because you go to a point, be proud of your confession.
ulifika mahali ukajivunia kutoa kwako.
You go to a point, you're so proud of how you offer.
Sasa ulipoona kazi zako zinaharibika au matatizo katika nyumba yako, hukumuomba Mungu au humuombi Mungu kwa njia ya kujidhili, unategemea haki zako.
When you saw your works distracted or complications in your house, you don't pray to God in a humble way. You depended on your rights.
Kwani ni nini hata nipatwe na haya?
What is happening for me to come upon this?
Nami kama ni zaka natoa.
I'm giving my tithe very well.
Haleluya!
Hallelujah.
Usijue mawazo yako sasa.
Not knowing your thoughts.
Hata ujapoangalia hivi mtu mume mtu mke, pepo anakupa mawazo mabaya.
However I look at a woman or a man, the devil will give you to think shit.
Haleluya!
Hallelujah.
Hutendi, lakini mawazo yako.
You don't do but the thoughts are in you.
Tunaminyana naye kwa mawazo.
We are wrestling with him in the thoughts.
Lakini unapoomba waomba kama usafi,
But whenever you pray, you pray as if you are very clean.
ndio Mungu anazuia mema mengi.
That's why God is hindering so many good things.
Ndio ili Mungu afanye kazi maombi yako, ujaliwe kumwendea Mungu kwa njia ya toba, ya unyenyekevu, kujidhili, kukubali wewe ni mwanadamu mkosaji mbele za Mungu.
Now, for God to work in your prayers, being able to go to God in a repentful way, in a humble way, humbling yourself, accepting you are human and a transgressor.
Ndio mimi hata wale wanaopiga simu, wewe tuombee, nilipewa namba yako.
That's why for those who call me, pray for us and pray for us.
Namshuhudia kwanza, ni kweli, lakini ujue mashaka mengi kwa mwanadamu ni dhambi.
I first of all testify to them. But you should know many problems come because of sin.
Nasikia amenyamaza, unasikia eh.
You'll hear them quiet. Do you hear me? Yes, I hear you.
Kwa hivyo ni ukubali mbele za Mungu.
So accept before God.
Oh, mimi sijui ni wa wapi. Hata kama wa wapi, si uko chini ya jua hapa eh.
I don't know and I don't know. Fine, you live under the sun here.
Ah, ni kweli ni Jerry.
It's very true.
Oh, haya funga macho.
Okay. Now close your eyes.
Mimi ninaomba kwanza Mungu rehema zako zimshukie huyo, umsamehe Bwana.
First of all, I pray to God. Your mercies to come to this person, forgive him.
Maana ulikuja chini ya jua kuokoa wanadamu na dhambi zao.
Because you came under the sun to save men from their sins.
Mrehemu, umsamehe.
Have mercy upon him and save him.
Amekuamini wewe Bwana.
He has believed in you, Lord.
Na mwanadamu chini ya jua ni mdhambi tangu kuzaliwa, tangu tumboni ulisema mwanadamu mawazo yake ni machafu.
And a human being under the sun is a sinner. Under the sun, a human being is a sinner.
Umsamehe, umuokoe kwa rehema zako.
Forgive him and save him by your mercy.
Maadamu ameamini wewe unaweza, na wewe Yesu uliifuta hati ya hatia ya dhambi iliyoandikwa kumshtaki mwanadamu na ukaigongomea msalabani, na wewe ndiwe mwisho, wewe ni msamaha.
So long as he has believed you are able. And you, Jesus, you blotted the handwriting of ordinances accusing men, and you nailed on the cross. And you are the ultimate. You are the forgiveness.
Utaona mtu kesho amepata.
You will see one receiving tomorrow.
Mama mmoja alipiga simu wiki iliyopita kutoka huku Malindi, Dabaso, nimepewa namba yako na mshirika wako, ni nini?
One mother last week called from this side, from Dabaso. I've been given your contact. What is it?
Na mwanangu alimezunguka naye tangu 2021.
I've my child, we've been going around from 2021.
Ana ugonjwa gani?
What sickness?
Sickle cell.
Sickle cell.
Sijui pneumonia, sickle cell pneumonia.
I don't know, pneumonia.
Oh.
Okay?
Ndio tangu 21 Nimepeleka kila mahali hakuna tiba.
So from 2021, yes, I've taken him to every place. Nothing is happening good.
Ni mdhaifu, kula hali vyema, lakini nimeambiwa mkiomba huko Mungu anasikia.
Very weak. He can't eat good. But I've been told when you pray that God hears you.
Nikamwambia ni imani yako.
I told her, upon your own faith.
Ukiamini Mungu anaweza, lakini ujue haya yote yanatupata wanadamu chini ya jua.
When you believe God is able. But you should know this come upon us, men,
Kwa sababu mwanadamu chini ya jua ni mwenye dhambi.
because under the sun we are all sinners.
Kuwaza kwako, kuenenda kwako, kuishi kwako na mume.
You are thinking, you are moving around, how you live with a husband.
Mungu anataka tutubu.
God wants us to repent.
Nasema ni kweli.
She said it's very true.
Tulipoomba juzi akapiga simu.
Now, when we pray, the other day she called.
Ni nani wewe?
Who are you there?
Akasema ni mimi yule nilikupigia simu.
She said, I'm the mother who called.
Nani? Mimi napigiwa simu na watu wengi.
Who are you? Many normally call me.
Huku Dabaso huko ndani ndani sijui ni wapi huko Watamu.
In Dabaso, the interior of Dabaso.
Namwambia mimi siwezi kumbuka.
I tell her, I can't remember you well.
Anasema kutoka siku nilipoomba mwanangu alipona, anakula, anakunywa, anakula.
She says, from that day when you prayed, my child was healed, eating and living very good.
Sickle cell zimepona, anakula.
I know sickle cell has gone away. He's eating.
Asante, Mungu awabariki jamani.
Thank you. May God bless you so much.
Kamwambia tukuza Mungu.
I told her, you glorify God.
Lililowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu lawezekana.
Impossible to us men, but to God.
Akili za wanadamu zina mipaka, hii haiwezekani.
Human understanding has limit.
Lakini kwa Mungu yote yanawezekana kwake yeye aaminie.
But to God, all is possible to him who believes.
Lakini yategemea unamwendeaje.
But it depends on how you go to him.
Unamwendea huku unajivika haki.
How do you go to him? Justifying yourself, I'm not like any other person.
Mimi si kama watu wengine. Zaka zangu zile wajivunia kutoa kwako zaka nononono kila siku na kubariki wa ndugu na wadada.
All my tithe I offer. You're proud of how you give your tithe.
Ni kweli, lakini una moja linamhuzunisha Mungu.
And blessing brethren, fine. But there's something grieving God here.
Haleluya.
Hallelujah.
Wafanya hayo yote lakini mtu wa dharau.
You are doing all this, but you are despising somewhere.
Ni dhambi hiyo.
That is sin again.
Dharau ni dhambi.
Despise is sin.
Uongo ni dhambi.
Lies is sin.
Chuki ni dhambi.
Hatred is sin.
Wewe umeshikamana na haki zako zile.
You are cleaving to rights.
Waona kutoa kwangu si kama kwa watu wengine.
You see, like you give more than any other person.
Kwa hivyo inapaswa mwanangu awe mzima.
So my child ought to be well.
Kumbe hapo mtu wa mawazo machafu.
Yet you're one of evil thoughts somewhere.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akasema watu wawili waenda hekaluni kuswali.
That's why he said, two went to the temple to pray.
Mmoja Farisayo, mmoja mtoza ushuru.
One a Pharisee, one a publican.
Mtoza ushuru ni kazi ameandikwa na county council.
The publican was employed by the council that time.
Wamama wanaouza sokoni
Women are selling things in the market.
wanaweka tomato zao na nini,
They set their structures to sell their tomatoes.
banda la kila siku,
These are structure every day here.
alipe pesa.
You pay the tax.
Si kwamba alikuwa mdhambi kutoza ushuru, ni kazi ya kuokota kodi masokoni,
It doesn't mean he was a sinner being a tax collector. He had to collect the tax.
lakini yeye anafunga, naye ni Mkristo, naye hutoa zaka,
But he also fasted because he's a Christian. He also gave tithe.
haendi ulevini,
He doesn't go to drunkenness.
lakini hayo hashikamani nayo.
But he never cleaved to that.
Anajua mimi ni mwenye dhambi, nafanya hayo kweli, lakini mawazo yangu ni hata kujibu kwangu mke wangu ni dhambi tupu,
He knows I'm a sinner. I'm doing this fine. But again, my thoughts are so dirty. How I answer back to my wife is full of sin in.
kutembea kwangu ni dhambi tupu.
How I'm moving around, full of sin.
Kinasema chuo yeye hakuthubutu kupanda jukwani.
The Bible says he never dared to go up the pulpit.
Mmoja akamwendea Mungu, Bwana Yesu kweli.
One went to God, the Lord Jesus, that is.
Tusomee Luka 5 anza 12.
Read for us Luke 5, start from 12.
Ikawa alipokuwa katika mojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma. Naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akanyosha mkono wake akamguza, akasema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamwondoka.
And it came to pass when he was in a certain city, behold, a man full of leprosy, who seeing Jesus fell on his face And besought him, saying, Lord, if thou wilt, thou canst make me clean. And he put forth his hand and touched him, saying, I will, be thou clean. And immediately the leprosy departed from him.
Bwana ukitaka, Bwana ukitaka, Bwana ukitaka, Bwana ukitaka, Bwana ukitaka.
Lord, if you will, Lord, if you want, Lord, if you want, Lord, if you want, if you will, that is.
Unaona ombi hilo?
You see such a prayer.
Bwana ukitaka, maana mimi sistahili, mimi ni mwenye dhambi.
Lord, if you want, because I don't deserve, I'm a sinner.
Haleluya! Ni wewe ukitaka Bwana.
It's upon you if you want.
Bwana Yesu akasema nataka.
Jesus said, I will.
Ndio maana nilikuja chini ya jua kuokoa.
That's why I came under the sun for such reasons.
Takasika.
Be thou clean.
Kanyosha mkono wake akamgusa, ukoma ukamuondokea.
He touched him and the leprosy departed from him.
Si kesho, saa hiyo hiyo ukoma wake ukamuondokea.
Not tomorrow. Very same time, the leprosy went away.
Mungu hafanyi kazi na watu waliojidhili, waliojikweza kweli.
God doesn't work with people who have exalted themselves.
Anafanya kazi na watu wanaomjia, wanamrudia Mungu kwa toba, wanaojidhili.
He works with those who go to God with repentance, who humble themselves.
Je, roho hiyo iko ndani mwako?
Do you have that spirit in you?
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana ukitaka, Bwana ukitaka, ni wewe utake, maana mimi ni mwenye dhambi.
Lord, if thou wilt, if thou wilt, it's upon you to be ready.
Ni wewe utake, maana mimi yangu ni mengi maovu.
It's upon you to want. Because I'm a sinner.
Ni wewe utake Bwana.
It's upon you to want.
Haleluya.
Hallelujah.
Ona jinsi ya kuomba hii.
You see the manner to pray.
Bwana ukitaka.
Lord, if thou wilt.
Wengine wanakuja, Pastor, mimi mume wangu au mke wangu amenishinda.
Some come, Pastor, my husband here, or my wife has truly overcome me.
Kwa nini? Nimeongozwa na wahubiri wote.
I've been guided by all preachers.
Kama nikupenda nimejaribu.
Bit loving, I've really tried my best.
Kama nikutii nimejaribu.
Bit being submissive, I tried my best.
Oh, roho ya kujihesabia haki.
So you just try yourself here.
Sasa nimechoka mimi.
So I'm tired for me.
Umechoka.
So you're tired.
Sasa wamfanya Mungu ni dhalimu.
So you make God unjust.
Umetenda haki na hakutendei haki.
So you're righteous, then it doesn't give you the right.
Umejivika haki kwamba umefanya yanavyopendeza Mungu, ni yeye ndiye hajafanya.
You've justified yourself. That you've done all pleasing God, now it's not feeding back you.
Sasa mimi nimechoka mimi.
So I'm tired.
Kwa hivyo ni basi.
So it's enough.
Okay.
Okay.
Bwana ukitaka waweza kunitakasa.
Lord, if you want, you can cleanse me.
Unaona jinsi ya kuomba.
You see the manner to pray?
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi mpaka leo natubu.
Even today, I'm still repenting.
Hata leo nikipiga magoti nasema Mungu nisamehe.
Even today, however I kneel down, I say, God, forgive me.
Mimi ni walana tena ni muovu machoni kwako.
I'm full of curses and evil before you.
Mawazo yangu si safi, fikira zangu si safi, hatua zangu si safi, kutenda kwangu si safi, kufikiri kwangu si safi.
My thoughts are not clean. My imaginations are not clean. My strides are not clean. I'm not doing well. My thinking is not clean.
Rehema zako ziniokoe.
It's only your mercy to save me.
Uniokoe pale na pale na pale.
Save me in this area, in this area, in that other area.
Na nasema hivyo nikiwa ndani ya moyo wangu ninaamini business.
And I say so in my heart, very serious.
Ndivyo nilivyo.
That is how I am in nature.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana mawazo, fikira za mwanadamu saa yote ni dhambi tu.
Because thoughts of men, every time they are full of sin.
Ndio utaona leo Wakristo wengi wamechoka.
You will see today, so many Christians are tired because they go to a point and exalted themselves.
Maana walifika mahali wakajikweza. Wakajikweza.
They exalted themselves.
Wakajikweza.
Exalted themselves.
Hawamwendei tena Mungu kwa njia ya kumrudia kwa toba ya kujidhili.
They no longer go to God with repentance and humility.
Wanamuomba huku wakijivika haki.
They pray unto him, justifying themselves.
Moyoni akiona sijui ni kwa nini nisiokoke na shida ile.
Feeling in their hearts, why shouldn't I be saved from this problem?
Na kwa nini nisifanikiwe njia ile.
And why shouldn't I prosper in this way?
Bidii ninayoifanya mimi sikosi zaka kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila nini.
All the diligence I have, the tithe every day, every Sunday, every month.
Mbona njia zangu zisinyoke?
Why are my words not directed?
Wajueje wafanya hapo kweli?
How do you know you are offering all that?
Lakini kuna moja hapo wamtenda Mungu dhambi.
But there's one here you are committing sin against God.
Kuna moja hapa hujalikubali katika fahamu zako, umekataa Mungu.
There's one in your know-how you don't accept God.
Uliamini.
Believe in it.
Lakini ili hata uhesabiwe haki, hata Mungu akusamehe kwa hilo nalo, ijapokuwa hata hujajua ni lipi, lakini akuone unamwendea kukubali mimi ni mdhambi.
But for you to be justified and God to forgive in such a matter, however you don't know what it is, but to see you going to him accepting your sinner.
Najua sioni wokovu hapa, mimi ni mwenye dhambi.
You know I don't see salvation here. I'm a sinner.
Na iwe unaomba hivyo kutoka chini ya moyo wako, utahesabiwa haki na
And pray so from down your heart, you will be justified.
uone njia zinafunguliwa huko.
You see the gates opened.
Alafu kesho atakwambia atengeneza pale huko.
Then tomorrow he'll tell you, I'm in this area.
Wewe hujaniamini kwa hili.
You've not trusted in me in this matter here.
Oh. Lakini jana alikuokoa.
But yesterday he saved you.
Maana ulimuomba sawa sawa na mapenzi yake.
Because you prayed unto him according to his will.
Ulimwendea kwa njia ya kujidhili.
You've gone unto him with humility in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakuokoa Bwana ukitaka atakuokoa.
He shall save you. Lord, if thou wilt.
Basi Yesu akafurahi unyenyekevu huo ambao amekuja nao.
So Jesus was so much happy. Such humility that this man has come with.
Yesu akamwambia nataka, nataka, ndio maana niliacha enzi kuja chini ya jua.
Jesus told him, I will. That's why I forsook the throne and came under the sun.
Sikuja kuokoa wenye haki, nilikuja kuokoa wenye dhambi wapate kutubu.
I never came to save the righteous. I came to save the sinners, that they may repent.
Nataka, takasika.
I will be thou clean.
Ukoma wake ukamuondokea saa hiyo hiyo, ukamuondokea.
And the leprosy went away. The same time,
Miracle Revival alifundishwa kutubu dhambi tangu, na ameziungama zote
a miracle member, he was taught confessing sin from, and he has repented everything.
na ametoa zaka kila siku.
And he has given tithe every time.
Sasa kwa nini shida ije hapa?
Now, why should problems come unto me?
Kwa nini mashaka yaje kwa nyumba yangu?
Why should complications come to my house?
Kwa nini nisione mema kwa njia zangu?
Why shouldn't I see good things in my life?
Oh.
Okay.
Ndio baba missionary alikuwa akazungumza siku zake za mwisho mwisho.
That's why our founder father used to speak.
Mimi sitasahau.
I've never forgotten.
Kitakachoangamiza Miracle ni kiburi.
What will destroy a miracle member is pride.
Alikuwa akazungumza.
He used to speak.
Kama nyinyi mlikuwa hamsikilizi, mimi nilikuwa nikamsikiliza.
If you never listen to him, I used to listen to him.
Kitakachoangamiza Miracle ni kiburi.
What will destroy a miracle member is pride.
Amejua kutolea Mungu, amejua kutubu dhambi, ni basi hapokei mwingine tena.
He has not given to God. He has not repented sin. That is it. He can't receive anybody else.
Hajifunzi kwa mwingine tena.
He doesn't learn from any other person.
Hana tena kujifunza.
He no longer learns from any other person.
Ni mwenye haki.
He is righteous from there.
Na ndio unaona leo shetani amepata nafasi.
And that's why you see today the devil is getting a chance.
Haleluya.
Hallelujah.
Hamkumsikia akihubiri?
Didn't you listen to him preaching?
Mimi nilimsikia akihubiri, nilikuwa nikampokea.
I listened to him and I used to receive him.
1992 mwisho mwisho mpaka ingie 93 ndo atuache, alikuwa akahubiri sana.
End of 1992,
Kitakachoangamiza Miracle ni kiburi.
he said, what will destroy a miracle member is pride.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hata yeye akasema mimi nimetubu sasa.
He said, I've also repented.
Nilikuwa nikawazuia kusikiza Injili, nimewatia mwende mkajifunze.
I used to hinder you from listening to the gospel.
T.L.
I've allowed you to go and learn from T.L.
Osborne akuja Mombasa.
Osborne.
Na alikuwa anatuzuia, hata kuna sinema ya Yesu anasema msiende.
And he used to stop us from going to cinemas.
Lengo mjifunze.
At least to learn.
Pokea la kuokoa.
Receive what is meant to save you. Okay.
Akasema nimetubu.
He said, I've repented.
Tumeamini yote lakini uinjilisti tumeacha.
You believe in all, but you forsaken the evangelism.
Haleluya.
Hallelujah.
Wawili wameenda hekaluni kuswali, mmoja anasema mimi si kama watu wengine.
Two went to the temple to pray. One says, I'm not like other persons.
Je, ni wewe?
Are you the one?
Hapana.
No, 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 no.
Ili Mungu afanye kazi, ujaliwe roho ya kumrudia yeye kwa njia ya toba saa yote.
For God to work, be enable a spirit of repentance to return unto him every time.
Akaja mwenye ukoma,
One with the leprosy came.
Bwana ukitaka unitakase, ukitaka.
Lord, if thou wilt, thou make me clean.
Haleluya.
Hallelujah.
Huna amani nyumbani mwako, hamuna amani nyumbani mwenu na mmeo na mkeo, kazi zako haziendi vyema.
You don't have peace in your home. No peace at home. Your work's not moving well.
Sahau ulitoa nini, ulifanya nini.
Forget what you gave and you did.
Yaweza kuwa kweli hapo umeokoka napo, lakini unamtenda Mungu dhambi kwa mawazo yako.
Maybe truly you are saved somewhere, but in your thoughts you're committing sin.
Mtu wa dharau, mtu wa fitina, mtu wa chuki,
You're one of despise. You're not one of discord, one of hatred.
mtu usihesabu mwingine bora,
You don't esteem other people worthy. You can't receive a warning.
huonyeki, lako ni lako.
You depend on your mind.
Utembeapo unakujihesabia haki,
Whenever you walk around, you justify yourself.
kiburi.
Pride.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi utakuwa muombaji mzuri tena wa masaa mengi.
So, you'll be a lengthy, good, prayerful person.
Mungu hatafanya kazi.
God won't work.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana humwendei
Because you don't go to him
kwa toba ya kujidhili.
with the repentance to humble yourself.
Na anasema ajidhilie atakweswa.
He says, one humbling himself shall be exalted.
Alitoka hekaluni mule amehesabiwa haki.
From the temple he came out justified.
Maana kwanza alisimama mbali, hata hakuthubutu kukanyaga jukwaa.
Because first of all, he stood far. He never dared to step on the pulpit.
Wengine ukisoma Luka 17,
Some, when you read Luke 17,
10 wenye ukoma.
the 10 lepers.
Luka 17
Luke 17,
kuanza 12.
start from 12.
Bwana Yesu akakutana na watu 10 wenye ukoma.
The Lord Jesus met 10 lepers.
Kinasema chuo walisimama mbali.
The Bible says they stood very far.
Walisimama mbali.
They stood very far,
Hawajioni kustahili, walisimama mbali.
not feeling deserving, stood very far.
Wakasema, mwana wa Daudi Yesu.
They said, Son of David, Jesus.
Yesu mwana wa Daudi.
Jesus, Son of David.
Yesu Bwana mkubwa, uturehemu.
Jesus, Lord, Have mercy upon us.
Kinasema walisimama mbali.
The Bible says they stood very far.
Walisimama mbali.
They stood very far.
Walisimama mbali.
They stood very far.
Maana yake walijiona hawastahili
That means they felt not deserving.
hata kumkaribia, maana yeye ni mwenye haki.
At least got close to him because he was righteous.
Walisimama mbali, hawakushikamana na haki zao.
They stood very far. They never cleaved to the right.
Moyoni hawalaumu mtu.
In their hearts, they never blamed anybody.
Ukoma wao wanajua ni dhambi zetu.
They knew the leprosy came out of their sins.
Hata wale waliowafukuza mijini mwao hawawalaumu.
They never even blamed those who chased them out.
Wakasimama mbali, Yesu Bwana mkubwa uturehemu.
They stood very far. Jesus, have mercy upon us.
Muna nini?
What do you have with you?
Ukoma.
Leprosy.
Haya, endeni mkajionyeshe kwa wale waliowafukuza kwamba mmetakasika.
Now go present yourself to those who chased you away, that you've been cleansed.
Walipokuwa wakienda wakatakasika.
On their way going, they were cleansed.
Walitakasika walipokuwa wakienda.
They were cleansed on their way going.
Ni imani hiyo sasa.
That was faith.
Lakini walisimama mbali.
But they stood very far.
Wewe unapanda jukwani na kujihesabia haki.
You go on the pulpit and just for yourself.
Ndio maana Mungu hafanyi kazi.
That's why God is not working.
Ndio waweza kuona mtu ameinuka, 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 ameinuka.
You can see one established very well.
Akishainuka kwa njia zake, kwa biashara zake, kwa mambo yake,
Once he's established in the business and everything he does, then despise comes in him.
ndani kunaingia dharau. Hata haoni anaweza kukaa pamoja na huyu.
He doesn't feel he can sit somewhere with somebody.
Utamwona ameingia dharau.
You will see him getting to despise.
Hata kusema Bwana asifiwe wa ndugu, no.
At least saying, praise God, brethren, he can't do that.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anapokaa katikati ya wandugu, haoni yeye anafanana na wao.
Whenever he stays with people, he doesn't feel like he's equal to them.
Anataka heshima ya tofauti na wengine.
He wants very special honor from other people.
Kujikweza huko.
Exalting yourself that way.
Anapokaa mahali kundi kama hivi, anajihisi yeye anastahili special kuwa accorded na heshima iliyo tofauti na wengine.
Whenever you stay in a crowded place, he feels he deserves very special honor more than any other person.
Maana kule muone ameshikamana na haki zake.
Because in his heart he's cleaving to his rights.
Utamuona kesho amedidimia.
Tomorrow you'll see him languished.
Maana amejikweza.
Because he exalted himself.
Utamuona haonyeki tena.
He can't receive a warning anymore.
Anataka hata wewe mhubiri umpigie magoti.
He wants a preacher to worship him.
Ukimuona mwambie good morning sir.
When you see him, you say, good morning, sir.
Na mema haya aliyapata
And he got these good things
kwa unyenyekevu, kwa kuonyeka, kwa kufundishika.
because of humility, through receiving warning and being teachable.
Lakini heshima hiyo imeondoka.
But that honor has gone away from there.
Ndio utaona wengi huinuka vuu, kesho ameenda chini.
That's why many are established very well. Then tomorrow languished.
Toba inaondoka, heshima inaondoka,
The repentance goes away. The honor goes away.
amekanyaga jukwaa.
He has stepped on the pulpit.
Haleluya.
Hallelujah.
Anataka maoni yake akizungumzwa yasikiwe, maana yeye ana uwezo,
He wants, when he talks, everybody to listen to him because he has the capacity.
ana uwezo.
He has the ability with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ametoa milioni yake, laki yake kwa kazi ya Mungu.
He has given a million.
Sasa msikize yeye,
Now you listen to him.
asemalo maoni yake msikize.
What he speaks out, you listen to him.
Oh.
Fine.
Amen.
Amen.
Mumpigie saluti.
You salute him.
Hata akija nyote msimame,
When he comes, you all rise up.
msimuonye tena.
No longer warn him anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Usimwambie umekosa.
And never tell him you're wrong.
Akija na shida zake usimwambie, je, ndugu una amani na mkeo?
When it comes to problems, don't question him. Do you have peace with your wife?
Uombe tayari. Come on.
You straight away pray. Come on.
Mtu kama mimi naweza kukosa amani na mke wangu kweli?
One like me, can I lack peace with my wife?
Hata ukianza kumchunguza anaondoka.
However you spy him, he leave.
Oh, kiburi.
Pride.
Ndio mimi husema ndugu akiinuka, mbona asiinuke?
I normally say when a brother is established and own flight companies,
Kampuni za ndege ziwe zake. Kiburi.
pride.
Haleluya.
Hallelujah.
Hali meza moja na wengine wanyonge.
He can't share the same table with the weak people.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanyagi matope tena.
He can't step on the mud anymore.
Na ulizaliwa kwa matopeni.
And you are born in the mud.
Hata huo mwili ni matope matupu.
Even the body is full of mud.
Ni udongo huu. Lakini leo ndio sikanyage matope.
But today you no longer deserve them.
Maana kwanyesha nisiende kwangu, maana kuna magari.
Because it has rained to my place. I must seek for vehicle here to go.
Mimi havimo hapa ndani yangu.
It's totally not in me.
Bali nilizaliwa magarini mimi.
Was I born in the vehicles?
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, kwanyesha vipi vipi?
It's raining and raining. How is it?
Kila mmoja aende kwake, ni jioni kumekucha.
Everybody to go back home. It's evening.
Siku nanyesha, kwani mimi nilizaliwa kwa mvua na kwa matope na kwa utelezi.
It's raining. It's raining. I was born in the muddy house. And wet.
Tena kwetu kuna ngama inateleza kabisa.
Very slippery.
Leo ndio matope nisikanyage.
Today I can't step on the mud.
Hakuna hiyo.
There's nothing like that.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio uangalie sana.
Look very well.
Leo unaomba mema hayaji, na ulikuwa na imani kubwa kwa yote.
Today you pray, good things don't come. And you had great faith in him.
Waombaje?
How do you pray?
Unamrudiaje Mungu?
How do you return yourself to God?
Je, ni kwa njia ya kujidhili au mtu umerudi kujihesabia haki?
Is it with repentance? Or you've just tried yourself?
Tujifunze kwa Simon Petro.
Let us learn from Simon Peter.
Tusome Luka tu leo, tuna Luka leo.
Today we have the book of Luke with us.
Luka 5.
Luke 5.
Siku moja Simon walienda baharini kuvua samaki.
One day Simon went to the sea to fish.
Wanavua samaki.
They were fishing.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamekimbia Bwana Yesu.
Having fled away from the Lord Jesus.
Wamejivuna, wamemkimbia Yesu.
Fled away from the Lord Jesus.
Maana wanajua ujuzi wote, hawana kushauriwa tena na mtu.
Because they had all the skill, they could not receive anybody's counseling.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawana mashauri na mtu tena, wala hawagi mtu.
They could not take anybody's idea anymore.
Walikesha mpaka asubuhi na ujuzi wao hawakuvua samaki.
They toiled overnight. Overnight, never caught anything. Really.
Yesu akawatokezea. Ai, vipi Petro, umepata samaki wangapi?
Jesus appeared unto them. Okay? How is it, Peter?
Ah, bahari leo ni mbaya.
How many have you got?
Siku zote si mbaya, leo ni mbaya. Ah, bahari ni mbaya.
So, today the day is not good. No, no, no.
Haya, mimi nasema rejesheni nyavu pale.
Now I tell you to take back your and cast your nets.
Ah, Bwana wapi?
Lord, where?
Tumekesha tangu jana saa 12 mpaka che.
We've toiled overnight.
Wanaosha nyavu yao hata midomo imekauka.
They were washing their nets to leave.
Akawaambia, mimi nasema regesheni nyavu pale kilindini.
He told them, I tell you to cast down your nets.
Pale pale mlipokesha pale regesheni.
Wherever you toil overnight, you take back your nets in there.
Petro akawaza, wakaangaliana na akina Zebedayo.
Peter thought and thought. They looked at each other, Zebedee there.
Akasema
He said,
kwa neno lako.
by your word.
Sasa wananyenyekea sasa.
Now they're humbling themselves.
Sisi tumekesha, lakini kwa neno lako wewe.
We've toiled overnight, but by your word,
Wacha twende.
let us go back.
Amen.
Amen.
Tumekesha lakini kwa neno lako.
We've toiled overnight, but by your word,
Wamerudi kuongezeka sasa.
they've gone back to being guided.
Maana walienda bila kuongezeka.
Because they went without any idea.
Walienda bila ushauri. Wamejivuna maana wana ujuzi wote.
They were proud of their skills.
Hawakupata kitu.
They never received anything.
Lakini kwa neno lako tutaenda.
But by your word, we'll go back.
Walipofanya hivi, wa!
When they tried, now the nets were very heavy.
Hata ni kama jiwe, samaki.
They could not even pull it back. A lot of fish.
Haleluya.
Hallelujah.
Petro alipoona hayo, Biblia inasema
When Peter saw this, the Bible says,
alipoona hayo Petro amevua samaki wengi, wengine wote wamekosa, lakini yeye amevua samaki wengi.
when Peter saw all this, having caught a lot of fish, and the rest had missed, but he caught a lot of fish.
Badala ya Petro ajivune, ajione yeye si kama wengine, ajione yeye ni mtiifu.
Instead of being proud and feel so special and feel so obedient, the Bible says, Peter said, leave my sight, I'm a sinner.
Kinasema chuo, Petro alisema, ondoka Bwana mbele yangu, mimi ni mwenye dhambi. Ondoka Bwana, mimi ni mwenye dhambi.
Leave my sight, Lord, I'm a sinner.
Samaki wote hawa, baraka hizi zote hizi, kufanikiwa kote huku, tena anaendelea kutubu, hajioni yeye ni kitu.
All the fish here, all these blessings, all the prosperity, he is still repenting. He never felt anything.
Ondoka Bwana mbele yangu, mimi ni mwenye dhambi.
Leave my sight, Lord, I'm a sinner. Really.
Na leo ndugu akifanikiwa, unyenyekevu huu hakuna.
And today, a brother to prosper, that humility is no longer there.
Aendelee kutii, aendelee kusikiza mhubiri, aendelee kwa magotini.
To continue obeying and continue listening to a preacher and continue kneeling down.
Hata anataka wewe mhubiri kwa magotini.
In fact, he wants the preacher to go down.
Lakini Petro hapo, tusomee hapo.
But Peter here,
Hata alipokwisha kunena, aliwaambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama.
Endelea.
go down.
Alafu Petro alipoona hayo,
Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana.
Now, when he had left speaking, he said unto Simon Peter, Launch out into the deep and let down your nets for a draught. And Simon answering said unto him, Master, we have toiled all the night and have taken nothing. Nevertheless, at thy word, I will let down the net. And when They had this done, they enclosed a great multitude of fishes, and their nets brake. And they beckoned unto their partners which were in the other ship, that they should come and help them. And they came and filled both the ship, so that they began to sink. When Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' knees, saying, Depart from me, for I am a sinful man, O Lord.
Petro alipoona hayo, yapi?
When Peter saw all this, when he saw the healing, when he saw blessings, when he saw prosperity, when he saw he has got the peace,
Alipoona kupona, alipoona kubarikiwa, alipoona kufanikiwa, alipoona amepata amani ambayo hakuwa nayo, aliendelea kutubu, aliendelea kujiona ni mwenye dhambi,
he continued repenting. He continued feeling I'm a sinner.
aliendelea kuonyeka, aliendelea kufundishika.
He continued receiving warnings. He continued being teachable.
Hakujiona mimi nastahili, hakujiona yeye si kama wengine, bado aliendelea kunyenyekea.
He never felt like he served. He never felt special. He still humbled himself.
Na roho hii huwa wandugu wengi na wadada wengi wananyimwa.
And this spirit normally many brethren are denied.
Ameongozwa na wahubiri huko mpaka amefanikiwa, na wahubiri hao hao ndio wanatumwa huko.
Guided by preachers to prosperity. And the same preachers are sent in the same place.
Hajioni wanapaswa kumuongoza tena, maana yeye anaona kufanikiwa kwake na madaraka yake si tena wa kuongozwa na hao, na hao ndio aliwasikiliza huko.
He doesn't feel they did because he's seeing his prosperity and his promotion. He doesn't deserve to be led by the same preachers anymore.
Anafaa kusikilizwa na wengine.
He ought to be listened by other people.
Amen. Ana shida lakini anaona hapa nikienda kwa Namisi huyu, yeye hapana.
Amen. He has a problem, but should I go to Pastor Namisi here?
Na kumbe la kumuokoa liko pale.
No, for him.
Yeye ana ushuhuda pale wa kumuokoa hiyo shida yake.
Maybe he has a word to save him. He has a testimony to save him from his problem.
Amen.
Amen.
Hata utakuja kwangu, kumbe mimi sina ushuhuda wa kukuokoa wewe, lakini kumbe uko Namisi pale.
You'll come to me, but I don't have a testimony. But Pastor Namisi has a testimony to save you.
Kwa sababu mimi sistahili kusikilizwa.
You say, I don't deserve to listen to this man here.
Na kumbe mtu yule ana ushuhuda wa kukuokoa wewe.
Yet this person here has a testimony to save you.
Mimi sikupitia yake aliyopitia.
I never encountered what he experienced.
Ndio utachelewa kuokoka sasa.
That will be very late to salvation.
Kujiona kustahili ni sawa kweli, lakini roho hii ndio inafanya wengi leo wamekata tamaa, hawaoni kuokolewa tena, wamekuwa uongofu wa kawaida,
Feeling you deserve. It's okay. But this spirit will make many today have despaired. They don't feel being saved anymore. They're just normal and ordinary saved people.
kujiona kustahili.
Feeling you deserve.
Haleluya, kujiona kustahili.
Hallelujah. Feeling you deserve.
Amen.
Amen.
Kumejaa elfu huku, kumejaa elfu huku, kumejaa elfu.
Full of money in your pockets.
Akaunti ina 200,000.
The account has 200,000 maybe. Now that is it.
Naona yeye hawezi kaa tena meza moja kula na Yohana yule.
He feel he can't share the table anywhere. At least eating with John here.
Kivipi? Na mimi ni ndugu kama yeye.
How? I'm a brother like you here.
Amen.
Amen.
Na Yesu alitembea na wakora, hata wakasema, mbona amekaa na watoza ushuru na wenye dhambi?
And Jesus walked with crooked till they said, why is he sitting with the sinners and the publicans?
Ni mwana wa Mungu, lakini anakaa na wakosaji, anakula nao hapo.
The Son of God, but sitting with the transgressors, eating with them, right there.
Sisemi uingie kila mahali, lakini roho ya kujidhili.
I don't say you get everywhere, but humility.
Haleluya.
Hallelujah.
Unamwendeaje Mungu leo?
How do you go to God today?
Unamuombaje Mungu leo?
How do you pray to God today?
Hata asisikie tena maombi yangu, maombi yako.
That he doesn't hear our prayers anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Tajiri mmoja
One rich person
na mwenye dhambi mmoja.
and one sinner.
Wakati wa Lazaro.
At a time of Lazarus,
Wakati wa Lazaro alikuwa na vidonda vingi.
when Lazarus had so many souls, hallelujah,
Haleluya. Kukawa na tajiri mwingine naye.
there was one senior person again.
Sasa yule tajiri ambaye
Now the boss whom, okay,
alikuwa akijivunia mali yake,
he was so proud of his possession.
lakini kukawa na mmoja
But there was one
amejaa unyonge na vidonda na kila uchafu, lakini anakula chini, anakula makombo yaangukayo pale.
full of wounds and all that kind of dirtiness and eating the crumbs falling.
Tajiri akafa,
The boss died
kaenda motoni.
and went to hell.
Huyu mnyonge naye akafa pamoja na dhiki yake, lakini hana neno na mtu.
This other weak person also died, together with his tribulation, but he never had anything against anybody.
Ndio nikwambia, hata ukaitwa mbinguni una shida fulani, bora huna neno na mtu, umetakasika, unaenda mbinguni.
That's why I told you, however you're called to heaven and you're weak, you'll get to heaven.
Moyo wako safi, huna neno na mtu, amani na watu wote, hata walala chini ya mti.
Your heart is clean. You've nothing against anybody. Peace with everybody. Sleeping under a tree,
Kulala ndani ya ghorofa sio kwenda mbinguni.
Sleeping in a story building doesn't mean you'll go to heaven.
Amen.
Amen.
Kukaa nyumba ya dhahabu sio kwenda mbinguni.
Living in a golden house doesn't mean you'll go to heaven.
Lakini amani, huna neno na mtu.
But peace, you've nothing against anybody.
Kwa sababu Lazaro huyu mnyonge huyu hana neno na mtu, alipokufa akaenda kifuani mwa Ibrahim.
Because Lazarus here, this weak person, never had anything against anybody. When he died, he went on the chest of Abraham.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule tajiri akasema, Lazaro,
The boss said, Lazarus, okay,
si uniambie mimi nami nije huko uliko?
why don't you tell me to come on your side?
Akaambiwa, katikati yangu mimi na wewe kuna bonde kubwa, huwezi kuja huko.
He said, there's a very big valley here.
Ibrahimu,
Abraham,
si unami nami nije huko kwako? Akaambiwa hapana, haiwezekani tena.
I should also come that side. He was told, it's very impossible from here.
Wewe ulikula starehe zako ikatosheka duniani.
You spent all your leisure and this one labored and suffered on earth,
Huyu alitabika duniani, lakini katika tabu zake alitenda haki, hakulaumu.
but in the problems he committed and did righteousness.
Wewe pamoja na utajiri wako ulikuwa wadharau, ulijivuna, kuwa na toba, ulipokea malipo yako tayari.
You with the riches, you are full of despise and pride with you. You never had the repentance you received.
Raha yako ulimaliza huko.
You spent all your leisure down there.
Basi mtume aende huko duniani na ndugu zangu walibaki,
Now, send him to go to the world. There are siblings there.
awaambie waokoke,
To tell them to be saved.
wasikilize wahubiri huko.
At least to listen to preachers down there.
Akaambiwa si lazima mtu wajua wakipata mtu atokaye huku juu wataamini zaidi.
He was told, no, no, no. You know, when they get one from heaven, they'll believe more.
Akaambiwa wako wahubiri huko wasikilize wao.
He was told preachers are down there, they should listen to them.
Lakini wangepata mtu ametoka huku ndio awaambie ushahidi kamili, nimeyaona mimi yaliyo huko.
But would they have got somebody from heaven and tell them openly what I've seen here?
So Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
So Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Umebarikiwa kama Petro, walala nyumba nzuri kama Petro, ujaliwe kushangaa saa yote.
You are blessed like Peter. You sleep in a good house like Peter. Be unable to be surprised every time.
Mimi nami nimekaa kwa nyumba kama.
I too to stay in such a house like this one.
Uendelee kutubu, uendelee kuhesabu watu bora, uendelee kuonyeka.
Continue repenting. Continue esteeming people worthy. Continue receiving warnings.
Amen.
Amen.
Usivae haki.
Don't just for yourself.
Kila saa umwendee Mungu kwa njia ya toba.
Every time go to God with repentance.
Usijione umetimilika.
Don't feel you're fulfilled.
Kinasema jidhilie
It says one humbling himself shall be exalted, and one exalting himself shall be abased.
atakwezwa, na ajikwezaye atadhiliwa. Haleluya.
Hallelujah.
Kiburi.
Pride.
Ndio Bwana Yesu akatufundisha jinsi ya kuomba katika Mathayo 6.
That's why the Lord Jesus taught us how to pray in Matthew 6.
Mathayo 6.
Matthew 6.
Ukisoma hapo
When you read Matthew 6,
kuanzia 7.
7,
Anasema nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa na kwa sababu ya maneno mengi.
he says, in prayers, don't just speak in vain, because they normally think they'll be listened to because of many words they speak.
Basi msifanye hivi, msifanane na wao,
So don't resemble them,
maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba.
because your Father knows all you need before you pray unto him.
Basi ninyi mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe
So whenever you pray, do this way. Our Father who art in heaven, may thy name be glorified. May the kingdom come and your will be done
hapa duniani kama huko mbinguni.
on earth as it is in heaven.
Tupe leo
Give us today
riziki yetu,
our subsistence.
utusamehe deni zetu,
Forgive us all our debts.
ijapo tuna baraka, ijapo tuna uzima, ijapo tuna amani, lakini tuwa deni mbele zako, tuwa dhambi, utusamehe.
Though we have blessings, though we have wellness, though we have peace, but we are sinners before you. Forgive us.
Amen.
Amen.
Ijapo biashara zetu zaendelea vizuri, makampuni yetu yako mazuri, tunaona kufanikiwa, lakini tu wenye dhambi utusamehe, Mungu.
Though our businesses are good, our company is established, we see prosperity, but we are sinners. Forgive us, God.
Mawazo yangu ni dhambi, kuenenda kwangu ni dhambi.
My thoughts are full of sin. My movement is full of sin.
Ndio anatufundisha kuomba.
He is teaching us how to pray here.
Tusamehe deni zetu kama sisi tunavyowasamehe wadeni wetu.
Forgive us all our debts as we also forgive our debtors.
Tupe leo riziki yetu
Give us today our subsistence
na utuokoe na yule mwovu.
and save us from the evil one.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii ndio sababu
That is the reason
utakuta uvivio mwingi hauko ndani ya Wakristo.
you'll find the revival is no longer in the Christians.
Wanarudi kuwa waongofu wa kawaida.
They go back to be ordinary same people.
Maana wanapomwendea Mungu Wamejivika haki.
Because whenever they go to God, They've justified themselves.
Walipoona kubarikiwa,
When they saw blessings,
walipoona kuponywa magonjwa sugu, walipoona kuona amani, hawakuendelea kushangaa, hawakuendelea kutubu.
when they were healed from callous diseases, when they saw peace, they never continued being surprised. They never continued repenting.
Walifika mahali wakijihesabia haki, kutembea wakijiona mimi si kama wengine,
They go to a point and justify themselves. Walking feeling very special.
kutoombea wale wasio na amani,
Not praying for those who lack peace, at least to get the peace.
angawa nao wapate amani. Sema watu wengine hawasikizi mafundisho.
They say some people don't listen to teachings here.
Oh, wewe umepata maana wasikiza mafundisho.
So you are more than those who listen to teachings.
Usijue ulijaliwa kupokea ni rehema za Mungu.
Not knowing it's God was enabled you. Okay?
Watu wengine wako humo hawasikizi mafundisho.
Some people are here not listening to teachings.
Kuhubiriwa kwetu na kuhubiriwa tuna mtu awe na shida kivipi?
All the preaching is still have problems, really.
Wewe ulijaliwa kupokea ni rehema za Mungu.
You are enabled to receive God's mercy.
Ombea mwingine ambaye hajafikia kufahamu hivyo,
Pray for one who has not reached your level.
naye apewe ufahamu.
Him too to be given the understanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
That is it.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and even forever.
Kama tulimuomba akasikia, tulitafuta tukaona baraka.
If we pray, then he heard. We sought and saw blessings.
Je, leo watafutaje hata huoni tena?
Today, how do you seek and not find?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wamtumikia kwa unyenyekevu ule wa kwanza?
Do you serve him with the first humility you had?
Huhesabu ulivyotumika kwanza nyuma,
Not counting how you served at first.
hata hujioni wafanya kitu.
You don't even feel you're doing something worthy.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi unyenyekevu huo na kujidhili huko na kumrudia Mungu kwa njia ya toba hiyo, katika maombi yako, katika kutenda kwako, Bwana atafanya kazi saa yote na wewe atafanya kazi.
That is it. That humility and humbling yourself that way, and with the repentance in your prayers and your deeds, the Lord will work with you every time.
Utamuona katika maisha yako kila siku.
You will see him in your life every time.
Amen.
Amen.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Maana yeye ni yule jana na leo na milele na milele na milele, hajabadilika bado.
Because the same yesterday and today and forever and forever and forever, he has no change.
Bado anadumu wa kuokoa.
He endures to save.
Lakini waombaje?
But how do you pray?
Amen.
Amen.
Bwana akuponye moyo wa kujikweza, akujalie kumwendea Mungu
The Lord to heal you from this spirit, exalting yourself, enable you going to God
kwa njia ya toba ya kujidhili.
with the repentance and humbling yourself.
Umrudie Mungu kwa njia ya toba.
Return unto God with the repentance.
Uendapo kumwomba Mungu saa yote, ujaliwe kama huyu mtoza ushuru, ujaliwe moyo wa unyenyekevu usiojihesabia haki, wenye toba ya kumrudia Mungu kila saa.
Whenever you go to pray to God every time, be enabled like this publican here. Be enabled a heart with humility, not justifying yourself, with repentance to return unto God. Every time.
Hata huoni dhambi, lakini dhiki iko, omba.
You don't see sin, but the stimulation. Pray.
Haleluya, usijivike haki, Mungu ataonekana.
Don't justify yourself. God will be seen.
Inaweza kuwa mawazo yako unamtenda Mungu dhambi, misemo yako nyumbani mwako inakwaza ndugu, majibu yako kwa mkeo yanakwaza,
Maybe your thoughts, you're committing sin. Your manner of speaking, you're offending. How you respond to your wife, you're offending.
lakini anachukuliana na wewe tu, huku wajihesabia kutoa kwako, na kumbe umekuwa kwazo kwa nyumbani mwako, kwa mumeo, kwa mkeo, kwa jirani.
But just bearing with you alone. Justifying yourself, yet you're an offense somewhere. To your husband or your wife, to your neighbor.
Na Mungu anasema tusiwe kwazo la namna yote katika jambo lolote.
God said, let's not be an offense of any kind in any matter, lest our servitude is blamed.
Mtumishi wetu usilaumike. Unyenyekevu.
Humility.
Haleluya.
Hallelujah.
Funge macho.
Close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi utupendaye. Ndio nasema Baba, tumatajiri. Tumatajiri neno lako Baba linalonenwa kila wakati kwa ajili ya wokovu wetu. Jalia watu wako Baba toba. Ulionekana siku za kwanza tulipotafuta ukaona, tukaona baraka, tukaona kuokolewa na magonjwa sugu. Na wewe hujabadilika, ni ule jana leo na hata milele. Leo wasiwasi uje kutoka wapi? Maana mioyo ya watu wako ilifika mahali kajivunia haki, wakajivunia kuungama kwao, wakaacha toba ya kuendelea kutubu. Walifika mahali wakaona, kwa nini niombe na nisipate? Wasijue kwa fikira zao wanakutenda dhambi. Asijue ndugu yule kwa fikira zake anakutenda dhambi. Kwa majibu yake kazini anakwaza watu. Hana heshima kwa mabosi kazini. Hawapi watu haki zao. Kuna watu wanastahili haki, anawanyima haki zao. Hiyo dhambi haioni. Nao ulisema wapeni watu wote haki zao. Wako watu wanastahili haki, hata amekosa hafai kuotwa kidole. Si mama tu, si baba, hata kazini kwako. Semehe watu wako Bwana jioni ya leo wanaokujia, walio hapa, walio nje, ukawajalie Baba toba ya kurudia wewe kwa njia ya unyenyekevu Baba. Wanapoomba, wanapotenda kazi zote, wazitende kwa unyenyekevu, kwa toba ya kukurudia wewe. Petro hata amevua samaki anasema mimi ni nani Yesu, toka mbele yangu, mimi ni mwenye dhambi. Roho hiyo iumbike ndani ya kila mmoja Baba. Ajapobarikiwa, ajapofikia amani, ajapoona uzima, ajaliwe zaidi toba ya kukurudia wewe. Kusiingie ndani mwake roho ya kujiona kustahili. Sante Baba kutenda, kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, Mungu anakupenda na ananipenda hata mimi.
Beloved, God loves you and he loves me too.
Ndio nasema tumatajiri, tunakumbushana, mwambie Bwana ni mimi hapa, nimefika mahali nikajidhili, naomba vibaya, kwa nini niwe na shida hizi?
That's why he said we are so rich. We remind ourselves. Tell the Lord I'm here. I've exalted myself. I pray wrongly. Why should I have these problems with me?
Nijalie moyo
Enable me a heart
ulio na toba, wa unyenyekevu, wenye kujidhili.
with a repentance, with humility in, and humbling myself.
Uniponye roho ya kujikweza.
Heal me the spirit of exalting myself.
Jalie toba ya kukujia wewe, nikurudie wewe kwa njia ya toba kila wakati.
Enable me the repentance to return unto you. I return to you with the repentance every time.
Niombapo, nitendapo kila lililo haki, nilitende na nisahau.
Whenever I pray, whenever I do anything with me, I do and forget.
Unyenyekevu huo uniumbie Bwana.
That humility created in me, Lord.
Japo nibariki, nisikae hapo,
However you bless me, I should not abide there.
nisikae hapo kuna kuona hayo, bali ninyenyekee kuendelea kukutafuta wewe.
I should not cling to that. Not seeing that. But enable me the humility and seeking you.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray God.
Baba, tukushukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Umeona Bwana watu wako waliotafuta wakakuona, waliobisha ukaonekana kwao, walioomba wakapewa. Leo wanashangaa, wamejaa shaka na hofu na wasiwasi, maana walifika mahali wakajivuna. Semee Baba kila naye kujia jioni ya leo, ukaponye kiburi, ukaponye kiburi kilichoingia ndani ya watu wako Baba. Wewe ulikuja kuokoa wenye dhambi, hata leo unakuja kuokoa wenye dhambi. Hata leo unakuja haraka kwa aombaye huku anajiona yeye ni mwenye dhambi. Jalia toba hiyo ndani ya kila mmoja. Watu wako wakurudie wewe kwa njia ya toba ya unyenyekevu. Uponye Baba ndani moyo wa kila mmoja, aliye hapa, aliye nje, ajapofanikiwa aendelee kutubu, aendelee kunyenyekea kama Petro Bwana. Hata amevua samaki wengi, asema Bwana, toka mbele yangu, mimi ni mwenye dhambi. Hakushikamana na kutoa kwake, hata dharau wengine. Aliendelea kuonyeka, aliendelea kufundishika Petro. Ndio maana mwisho wa yote ukampa funguo. Ndio maana mwisho wa yote ukampa funguo. Maana hata hajapofanikiwa hakushikamana na kufanikiwa kule. Sante Baba, tukushukuru. Jalia Baba roho hiyo iumbike ndani ya kila mmoja, wa kwanza ni mimi. Sante, tukushukuru Mungu wetu. Tunakushukuru Mungu wa baba yetu mwanzilishi, ni asante. Tunakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Tunakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Tunakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Utukuzwe Baba Mungu wa mwanzilishi. Utukuzwe Baba Mungu wa mwanzilishi. Utukuzwe Baba Mungu wa mwanzilishi. Samehe watu wako kiburi kilichowaingia baada ya kuona ishara, kupona, kubarikiwa kwa kufundishwa kutumikia wewe, walifika mahali wakajihesabia haki. Ndio maana uliwaacha. Wewe unaonekana siku zote kwa mtu akujiaye kwa toba ya unyenyekevu, mtu akurudiaye kwa njia ya kujidhili. Uponye kiburi, umjalie kila mmoja unyenyekevu, roho ya kujidhili iwe ndani. Bwana, ukitaka waponye kujihesabia haki, maana wewe unafanya kazi na wanyenyekevu Bwana. Sante kutenda Mungu wetu, sante kutimiza Baba wa mbinguni, nakushukuru. Ninakutukuza Baba mfalme wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi ni asante. Ninakushukuru mchungaji mwema. Ninakushukuru Bwana Yesu ni asante. Ninakushukuru mchungaji mwema ni asante. Utukuzwe Baba mfalme wa mbingu na nchi. Utukuzwe Baba, utukuzwe mchungaji mwema ni asante. Wewe ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoa maadamu utizi na wewe Jehova. Unafanya kazi na wanyenyekevu. Umba unyenyekevu ndani yetu sote. Maana wewe ni yule jana leo na hata milele Bwana. Mbona leo tubishe usifungue? Mbona leo tuombe tusipokee? Mbona leo tutafute tusione? Maana tunatafuta vibaya kwa kujihesabia haki. Asante kutenda Baba. Asante kutimiza Mungu wetu. Asante Baba kutenda mfalme. Asante Mungu wetu kutenda. Tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Asante Bwana Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Waweza kuonesha dada mwenzako.
You may be living
Nasikia roho anakuumiza, mshirikishe huyu shida yako.
with a fellow sister, but you feel like sharing your problem unto her.
Kumbe ana ushuhuda wa kukuokoa, unasema neno langu hili nimshirikishe huyu hapa.
Yet she has a testimony to save you, but you say, I share my issue to this person here.
Na ni roho anakuhimiza hivi.
And there's a spirit driving you that way.
Lakini kiburi.
But pride in.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe dada huyo ndugu huyo
Yeah, this brother or this sister
ana neno la ushuhuda la kukufaa, tunasema kumbe
has a testimony to benefit till you say truly,
asante.
thank you.
Utaona umevuka huu.
You'll see yourself crossing over.
Lakini kiburi.
But pride now.
Amen.
Amen.
Wokovu tumepata.
We've got the salvation with us.
Tufunge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
We close our eyes. And one brother to close with a prayer.
Mungu wa missionary, Mungu wa kazi katika mtumishi wako, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya kipekee ambayo umetuajalia sisi wote kuwa mahali hapa. Ni mpango wako Mungu ya kwamba Bwana tuufikirie wema, na ndio sababu kamtuma mwanao Kristo duniani kuja kuwa pamoja nasi na kuweza kutusaidia katika ulimwengu uliojaa dhiki na mashaka ya kila aina. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambao umemsimamisha katikati yetu Bwana, kampa neno ambalo Bwana ndio kizuizi cha mema yetu. Maana umeona jinsi vile ambavyo Bwana tumeona utukufu wako katika mengi, lakini angalia hofu, wasiwasi na uoga tayari umekwisha kuingia katika ndani ya wengi. Ewe Yesu mwana wa Mungu, angalia kukoseka kwa amani ambako kumejaa kwa wengi tu, na ndio sababu Bwana umeleta neno lako katika ndani ya mtumishi wako jioni ya leo. Asante kwa upendo wa kipekee tuajalia sisi wote ambao umetukusanya katika jioni ya leo, ili angalau Bwana tukapate kufikiria ule wema ambao ni matamanio yetu. Bwana, asante kwa jinsi umemtumia vilivyo mwana wa Mungu aliye hai, ya kwamba hakika Bwana kiburi ndicho ambacho kimeweza kuingia. Tumefikia mahali Bwana tunajihesabia haki, mambo ambayo Bwana si ya mapenzi yako Bwana. Ndio sababu Bwana nguvu zako siku baada ya siku zimepunguka na kufikia kiwango Bwana cha wasiwasi kuingia na kutenda yasiyokupasa mbele za uso wako. Bwana tusaidie katika jioni ya leo, nikiamini hakika kila aliyedai katika siku ya leo Bwana tayari umempa moyo wa kipekee wa kujidili, ili angalau Bwana wewe ukapate kututoa kule chini na kutuweka mahali pa juu, mahali ambapo Bwana ni matamanio yetu. Asante kwa neno lako ambalo Bwana umelituma, nikiamini hakika kile aliyedai Bwana tayari umempa moyo wa kipekee ule wa kujidili. Asante Bwana mtakatifu wa mbingu na nchi, na Bwana akapate kumbariki mtumishi wako ambaye umemtumia jinsi vilivyo Bwana. Naamini mwana wa Mungu ametoa neno kwa ajili yetu. Nenda Bwana ukapate kupajaza mahali pale, ukapate kumbariki kwa njia ya kipekee yeye pamoja na familia yake, usiwaache usiwapungukie. Asante mwana wa Mungu aliye juu, nikijua hakika haya yote hatungeweza kuyasikia, lakini ni kwa ajili ya mtumishi wako Missionary Mzee Elisha ambaye ulimsimamisha. Bariki nyumba hiyo, kuliko mdogo kuliko mkubwa, ukapate kuwabariki, usiwapungukie katika ndani ya maisha yao, maana ni kwa ajili ya nyumba hiyo ndio sababu maneno haya tunayasikia. Asante kwa moyo wa kipekee ambao umemwajalia mtumishi wako. Basi tumeanza ibada hii mikononi mwako.
Na saa hii nairudisha tena mikononi mwako. Nenda ukapate kufumua watu wako kwa amani. Kila mmoja nenda ukapate kumwajalia kutafakari na kulitia matendo neno hili ambalo amelisikia kutoka kwa mtumishi wako kujidili. Nashukuru nikiamini hakika Bwana utakuwa pamoja nasi, utatufumua kwa amani na amani yako itatembea kila mahali ambapo tunaendako. Safari za watu wako Bwana zikapate kuwa za amani. Asante Mwana Mungu uliye juu, nikijua hakika umesikia na kisha umetenda, kwa sababu kutenda kutimiza hiyo ni kazi yako. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana mkombozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Mungu wetu atubariki sana sote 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 sote.
Amen.